Mchangira shoyo. Umanye ndendaze inatuambia kuwa tuko safarini. Tuko safarini. Na siku moja tutamchangia hoyo hoyo. Nyinyi ambao muelewi lugha yetu ya Kichonyi, tutamchangia hoyo hoyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikia nimejengeka sana na wimbo kwa sababu najua niko safarini. Na aliye safarini basi nawe tayari. Mwambie jirani yako, je, uko tayari? Ela kaumbola hame be Alshababu na bunduki akamba wampendea Mungu huku na wampendea shetani huku. Anjomela kwa shetani je kama sije. Haleluya. Maana baro bunduki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukawa na msichana mmoja ametoka katika maombi. Huyu msichana alikuwa ni mwombezi. Mchungaji alikuwa anamtegemea huyo msichana. Sasa kukawa na kesha kanisani Ijumaa. Na yule msichana kwa sababu ni kiongozi wa maombi ya lile kanisa, hangeweza kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ilipoisha saa 9 kamili, yule msichana akataka kurudi nyumbani. Lakini ule mtaa unatisha, ule mtaa unaogofya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kukawa na majambazi. Lakini yule msichana akasema mimi lazima niende nyumbani nilale kidogo ili kesho niwahi kazini. Haleluya. Msichana akamchukua hatua, akaenda katikati ya njia, kutokea wanaume 6. Haleluya. Wanaume 6 wakamsimamisha yule msichana na wakamwambia lazima ufate vile ambavyo tunataka sisi. Ukiangalia hapa kuna wanaume wa 6 na hapa kuna msichana, je, angeweza? Lakini pale ilikuwa barabarani, wakamchukua yule msichana wakaenda naye kando kati ya msitu. Kufika pale wanataka kumbaka yule msichana, lakini msichana akamwambia basi sikatai, maana hata nikikataa bado mtaniumiza hivyo hivyo. Nipeni dakika 2 tu nimwombe Mungu pale, alafu hatimaye nirudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yule msichana akaenda kumwambia Bwana, angalia, hivi vita si vyangu ni vyako. Haleluya. Wale majambazi wako tayari, wanatamani msichana amalize, waendelee na shughuli yao. Lakini kwa zuluzu ya mihi viona rizi tu tunashoga vigomi hitu vuba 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 vuba, wale majambazi washendaze chimbira. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale majambazi wakakimbia, maana mihina shogani chomeka pamoja ni baya baya baya. Anu mena makoti gao na mabunduki gao. Wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yule msichana akapata ushindi wa ajabu. Wapendwa, unapomuomba na kumsadiki Bwana, Mungu anakutendea haja ya moyo wako. Haleluya. Huenda kama ulikuwa na maswali mengi, lakini siku ya leo Mungu anajibu juu yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema maombi yenu yamejibiwa, watu wa Pingilikani. Maana Yesu Kristo mwenyewe ameshuka asubuhi ya leo. Pigeni makofi Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichukue nafasi hii tuingie katika kipindi cha kumshuhudia Bwana. Lakini watakaomshuhudia Bwana ni wale wageni tu pekee. Nyinyi wenyeji mtashuhudia Jumapili ijayo. Basi shuhudiani taziloni hiyo Jumapili ijayo. Lakini kwa leo mtanisamehe. Haleluya. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja ningependa kumkaribisha mama askofu wetu, ndiye atatufungulia ushuhuda. Pigeni makofi. Pigeni makofi kwa mtumishi. Pigeni makofi, ongezeni makofi, ongezeni makofi. Nasema pigeni makofi. Karibu. Karibu sana mama, tushuhudie kwa Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu amekuwa mwema kwangu. Amenilinda, amenifanya vile nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu kwa yule amwaminie. Na katika Biblia tunasoma mambo mengi ya kuhusu Mungu. Lakini kitu kimoja tu ambacho nataka nikizungumzie wakati huu, sisi ni wanadamu na tumesema tumeokoka.
Lakini huu mwili una shida. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuata ya mwili utashindwa na maisha, mpaka utumie Roho wako Mtakatifu ambaye alikuumba. Na sisi tuko duniani kwa ajili ya huyo aliye huko ndani. Hapo kaniambia ninafanya vyema, niko hivi, niko hivi, lakini kama yule aliye ndani hana usafi, hatumuoni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika moyo ndio kuna beba vitu vingi mpaka tuvione kwa macho. Lakini ukisema Bwana, mimi moyo wangu naomba utakasike, kila siku unasema Bwana nisamehe yale ambayo Bwana nimepitia, maana sikujua nimekosea. Bwana Yesu asifiwe. Maana siku huyo akiondolewa, wewe unalala. Watu wanaanza kuhangaika, ho amekufa, ho amekufa. Tunatafuta mahali tunakwenda vizuri na shangwe na furaha, lakini kama kule ndani yule ambaye ametoka hakuwa safi, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Mimi wakati mmoja nilikuwa hospitalini Malindi, basi kukawa kuna mchungaji mmoja anatembea humo, alafu akaja akaketi karibu na mimi kabisa, alafu akaanza kuzungumza, akasema, mnaona hapo hospitalini, kama mnataka kujua kifo njoo hapa. Ukiona mtu anakufa pole pole, jua ameona kule anaenda. Lakini yule ukimwona anakufa alafu anafanya fujo, naye ameona kule anaenda, hakufai. Bwana Yesu asifiwe. Anatupa miguu, anataka kushika mwenzake, anafanya lile na lile, maana anajua kule anakwenda si mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mcha Mungu unaenda polepole, usisumbue, uende tu kama umelala, hata watu wakushangae. Bwana Yesu asifiwe. Kumekufa mama kule juzi kule kwetu mtaani, hata watoto wake walisema tunaenda tuangalie mama tulale naye. Amelala na msichana mtoto wake wa kike, mama ametizama huku, mtoto ametizama huku, mama akafa pole pole, hawakujua. Hata walipoamka mama ashakwenda zake.
Amen.
Mdomo amefunga, macho amefunga, isipokuwa miguu tu ndio ilikuwa ina shida, maana aliiweka vile aliweka. Lakini mcha Mungu ufe vizuri.
Yes.
Tusisikie why alipigana na watu ndio akafa. Yule aliye ndani hana fujo, anataka umtunze vizuri, hata siku ikifika watoto na watu wengine watakushangaa.
Yes.
Amen.
Nilikuwa mimi ni Mtaita, kwetu Voi kulikufa mama Mkristo, bwanake akamwambia Nairobi nipeleke Voi, maana ndio karibu na nyumbani. Akasema mke wangu uko hospitalini tena wataka twende Voi. Twende Voi ndio karibu na nyumbani, maana safari inafunganywa na mimi nitaenda na nakuachia watoto, hakikisha watoto wangu wanaishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika hapo Voi, alikuwa kitandani,